Njooni sasa, mziki umetimia. Bado vurugu za usajili zinaendelea na klabu kongwe za Simba na Yanga ndiyo zinazoangaliwa kwa hivi sasa kutokana na kila mmoja kumvizia mwenzake kuhakikisha anafanya usajili mkubwa utakaokuwa gumzo katika msimu ujao. Simba yenyewe hivi karibuni kupitia mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa timu hiyo Salim Abdallah almaarufu kama Try Again alitangaza kufanya usajili wa mchezaji mmoja mkubwa wa kimataifa hivi karibuni kabla ya usajili kufungwa. Yanga nao kupitia mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano wa timu hiyo Ali Kamwe ametangaza surprise kwa mashabiki kwamba yupo kiungo mkabaji namba 6 anakuja kufunga usajili ambaye ni mkubwa na gumzo. Wakati usajili unaendelea, Yanga tayari imetangaza wachezaji watatu wapya watakaokuja kukiimarisha kikosi hicho kuelekea msimu ujao, ambapo kati ya hao yupo Jonas Mkude na Nickson Kibabage. Hawa ni wazawa na wa kimataifa ni Gift Fred raia wa Uganda. Champion linafahamu kama mambo yataenda sawa, kuna nyota wengine wawili wa kimataifa ambao watatangazwa hivi karibuni, akiwemo beki wa kulia wa ASEC Mimosas ya Ivory Coast Yao Kouassi Attohoula na winga Max Nzengeli kutoka DR Congo. Usajili huo unakwenda kuongeza ushindani mkubwa wa namba katika kikosi hicho cha Yanga kinachonolewa na kocha mkuu mpya wa timu hiyo Muargentina Miguel Gamondi, ambaye ana kibarua kigumu cha kupanga kikosi kutokana na upana wa kikosi ambao upo hivi sasa. Nikianza na upande wa golini, kipa raia wa Mali Djigui Diarra ambaye ndiye kinara bora wa kombe la shirikisho Afrika na ligi kuu bara tayari amejihakikishia namba katika kikosi hicho kutokana na ubora ambao ameuonyesha misimu miwili mfululizo iliyopita. Licha ya ubora huo, Diarra na kibarua kigumu mbele ya makipa Metacha Mnata ambaye yupo katika kikosi cha timu ya taifa Taifa Stars na Abu Twalib Mshery ambaye ametoka kupona majeraha yake ya goti aliyoyapata msimu uliopita. Kwa upande wa beki wa kulia yupo Juma Shaban ambaye ni raia wa DR Congo. Licha ya kutajwa kuwa anaachwa katika msimu ujao, lakini bado anahesabika ni mchezaji wa Yanga kwa kuwa na mkataba mwaka mmoja. Kama akibakia na kibarua kigumu cha kupambania katika kikosi cha msimu ujao, kwani mabosi wa Yanga wanapambania kuipata saini ya Attohoula. Nikifuatia na beki ya kushoto, kuna kibarua kigumu katika kumpata beki mmoja atakayekuwa anaanza katika kikosi cha kwanza. Yupo Kibwana Shomari ambaye yeye mzuri katika kukaba na kushambulia kidogo, lakini yupo Mkongomani Joyce Lomalisa ambaye yeye mzuri katika kushambulia na mzuri katika kupiga krosi, kumwaga maji zinazofika kwa wachezaji wa Yanga. Beki wa kati patachimbika hapa. Hii ni baada ya ujio wa beki wa kati wa Sports Club Villa Gift ambaye ni mzuri katika kuokoa, kupunguza hatari golini, lakini ni mzuri katika kupiga mipira ya faulu nje ya 18. Gift ambaye ametambulishwa hivi karibuni ana kibarua kigumu cha kupambania namba mbele ya nahodha Bakari Mwamnyeto, Dickson Job na Ibrahim Bacca. Kiungo mkabaji ni namba 6. Achana na ushindani, ni nafasi ambayo ni viungo wengi bora watakaoleta ushindani katika msimu ujao, na hiyo ni kutokana na ujio wa Jonas Mkude aliyetambulishwa hivi karibuni. Tayari yupo Khalid Aucho, Zawadi Mauya, Yani Kibangala na Zongrana ambaye anatajwa kuwepo katika mazungumzo ya mwisho na Yanga hivi sasa, anasubiria kutangazwa pekee. Winga wa kulia Mkongomani Jesus Moloko ndiye aliyejihakikishia nafasi kubwa kucheza katika kikosi cha kwanza licha ya ujio wa Maxi Mpia ambaye amefikia sehemu nzuri ya kusaini mkataba Yanga. Maxi ambaye ni raia wa DR Congo ana kibarua kigumu cha kupambania namba mbele ya Moloko ambaye ameongezewa mkataba mwishoni mwa msimu uliopita. Kiungo mchezeshaji Hapa kuna vita kubwa ya namba ya wazawa ambao wanajuana, waliowahi kukutana wakiwa Azam FC. Hivi sasa Yanga ni Salum Abdallah almaarufu kama Sure Boy na Mudathir Yahya. Striker namba 9. Japokuwa kumekuwa na taarifa za kuwa njiani kuondoka mshambuliaji mkongomani Fiston Mayele anaingia kwenye kikosi hiki kutokana na Yanga kutothibitisha hadi sasa kuondoka kwake, ambapo atakuwa akipishana na mzawa Clement Mzize. Kama Mayele akiuzwa, basi lazima atashushwa striker mwingine wa kimataifa. Kiungo mshambuliaji Mzambia Kennedy Musonda ndiye atakayeiongoza timu hiyo katika nafasi katika msimu ujao, kama mpinzani wake atakuwa Aziz Ki, lakini itategemea na aina ya mfumo ambao kocha atatumia katika timu. Kama atatumia mfumo wa kujilinda zaidi kuanzia golini kwa wapinzani, basi atakutana na upinzani kutoka kwa Mudathir na Sure Boy wenye uwezo wa kucheza nafasi hiyo. Nikimalizia na winga wa kushoto, yupo Dennis Nkane atakayeiongoza timu hiyo pamoja na Faridi Musa ambao hawatakiwi kubweteka, kwani yupo Kibabage alitambulishwa hivi karibuni katika kikosi cha Yanga. Kibabage ana uwezo mkubwa wa kucheza nafasi zaidi ya moja, beki wa kushoto na winga wa kushoto, hivyo hapo kuna ushindani mkubwa wa namba. Kwa taarifa zaidi za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe hujachelewa, cha kufanya ni rahisi tu. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.